Naamini utakuwa umewahi kusikia kauli inayosema family over everything. Yani familia kabla ya kitu chochote kile. Hii ni kauli ambayo ina maana kubwa sana, ni kwamba familia inakuja kabla ya kitu chochote kile. We ni shahidi kama umepita mtandaoni tangu miezi kadhaa iliyopita, story kubwa imekuwa ni DIDDY. DIDDY amefanya hiki, DIDDY amefanya kile, DIDDY amefanya hiki, amembaka fulani, amefanya unyanyasaji wa kingono kwa fulani. Hiyo ni mitandaoni tu, lakini kwa familia yake DIDDY bado ni malaika, DIDDY bado ni mwenye haki, DIDDY bado ni mtu aliye safi kabisa na baya na mtu kama Waswahili wanavyosema. Jana ilikuwa ni birthday yake, ni kumbukizi ya tarehe yake ya kuzaliwa. Alikuwa anatimiza miaka 55. Yes, miaka 55 in this world. DIDDY ameishi. Sasa DIDDY bado yuko jela kutokana na kwamba anakabiliwa na kesi nyingi sana na bado wengine wanaendelea kupeleka kesi na nini. So birthday yake amesherehekea akiwa jela. Sasa watoto wake hakuna kitachowazuia kumuona baba yao labda ni mbaya au ni nini, na kama unakumbuka back in days walitoa statement yao kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, hasa hasa Instagram, waliweka sharing post ambayo wote walikuwa wameandika kwamba tunaumizwa na habari ambazo zinaendelea mtandaoni ambazo ni za kupotosha tu jamii, ambazo zina mlengo wa kumchafua baba yetu, lakini ukweli ni kwamba sisi tunasimama na ukweli kwa sababu tunaamini ukweli siku moja utakuwa wazi. Sasa jana wao wamesherehekea birthday ya baba yao na wamemuimbia kabisa, wame blow candle kwa ajili ya baba na mdogo wao wa mwisho yule Love ndo ame blow candle, amemwimbia happy birthday to daddy kupitia simu. Ndo hiyo video ambayo unaiona hapo. DIDDY amefurahi sana na akawaambia nawapenda watoto wangu, can't wait to see you guys. Mtoto wake mwingine hakuwepo pale, alikuwa amesafiri, nafikiri alikuwa mbali na wale wengine. So ilikuwa simu nyingine na simu ya nyingine, ambayo hii nyingine DIDDY anaongea kutoka gerezani, hii nyingine ni binti yake yule Chance, ambapo na yeye akamuwish through phone, akamuwish dad, I miss you, happy birthday, love you, you know, things like that. Me, I love this kwa sababu hapa kuna cha kujifunza, pamoja na kuwa dunia nzima inamuona DIDDY anafanya mabaya, anafanya nini, lakini familia yake imestick na yeye kwamba you know what, our daddy is very cool, our daddy is very clear, our daddy is well perfect. So after all we love him. Okay, sisimami kwamba aliyoyafanya DIDDY yako sawa, lakini nasimama na familia yake kwamba after all yeye ni baba, so they have to value that, unajua eh? So alikuwepo King Combs, anaitwa Christian ya alikuwepo Justin, alikuwepo Quincy. Quincy sio mtoto wa DIDDY, lakini ni mtoto wa Kim Porter ambaye alikuwa mke wa DIDDY aliyefariki, ambaye ana watoto wale mapacha na huyo Christian, huyo King Combs. So huyu ni mtoto wa DIDDY wa kufikia, lakini pia alikuwepo Justin ambaye ni wa mama mwingine, Chance ndo akuwepo, alikuwepo Love yule mtoto mdogo wa mwisho. So touching, so lovely. Family over everything guys. Yani after all you need a family. Kuna watu wanasema familia ndoa basi, lakini you need to build a lovely family kwa sababu dunia nzima ikikutenga, familia yako itakuwa pale kukusupport. So hiki ni cha kujifunza kizuri kutoka kwa familia ya DIDDY na vijana wake wanampenda kweli baba yao. I learn a lot. I learn so much from this family. Anyways, happy birthday to DIDDY, Sean Combs DIDDY. What's up, man? Oh yeah. Chochote ulichojifunza kupitia familia hii,
Hi, where can I get a cab?
you have every right kukiacha hapo kwenye comment. Comment. Ukipenda share na wengine kwa sababu it's a beautiful thing to share, yeah? So yeah, share na wengine waone kwamba familia inatakiwa kuja mwanzo kabisa kabla hujafanya kitu chochote. Na kukumbusha tu hatuungani na kile alichokifanya DIDDY kama ni kweli, ila tunaungana na huu upendo wa familia yake na yeye. After all, you see this, I hope you enjoy this, yeah? Oh yes, your girl, Saraphina Jerry. Bye bye.
All right, sing
Happy birthday to Daddy.
Say happy birthday to Daddy.
Happy birthday to Daddy.
Happy birthday.
Happy.
Keep going. Happy.
Happy birthday
to Daddy.
Keep going, love.
Go.
Happy birthday to Daddy.
Yay!
Yay!
Okay, blow it out.
I love y'all. I love y'all so much.
We love you too.
Love you, Pops. We miss you.
I can't wait to see y'all.
Yep.
Can't wait to see y'all. And I just want to say I'm proud of y'all. I'm proud of y'all, especially the girls. I mean, all of y'all. But just for being strong. Thank y'all for being strong, and thank y'all for being by my side and supporting me. I love y'all. I got the best family in the world. My birthday, I'm happy. Thanks to y'all giving me this call. Thank you very much. I love y'all.
We love you more.
Love you too. Can't wait to
See you in a couple of days.
I see y'all in a couple of days.
Say it again.
What you say?
I love you, Daddy.
Yeah.
I love you too, baby.
She eating, yo, Pops.
Hi, we're right here.
Chance right here on the phone too.
Pops, love eating all your cake, so you're not gonna have none left.
She's literally digging her face in it.
Yeah.
We're gonna have to buy you a new one. Yo, she's face down in the cake right now.
Get it, love. Get it.
Happy birthday.
Say hey, Chance.
Happy birthday to
We love you.
Chance is right here too, if you can hear.
On the phone.
One more time.
Hey, Chance.
Happy birthday.
Thank you, baby. I love you.